Kati ya kundi hajasimama. Hakuna. Yesu, nakuja mbele zako, maisha yangu nayatambua. Uliniumba kwa sura yako, lakini nikauacha upendo wako. Yesu, leo nimeamua kurudi na kutubu.
Yesu, leo nimeamua
Na kutubu.
Bwana, naomba unisamehe.
Bwana, naomba unisamehe.
Naungama maisha yangu, naomba toba juu ya yote niliyokukosea
Kama maisha yangu. Naomba toba
juu ya yote niliyokosea, kwa jina la Yesu, iwe kwa kuwaza, iwe kwa kutenda, iwe kwa kufikiri.
kwa jina la Yesu Kristo, iwe kwa kuwaza, iwe kwa kutenda, iwe kwa kufikiri. Yesu, nisamehe.
Yesu,
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
futa jina kwenye kitabu cha andika jina kwenye kitabu cha Ee Yesu, naomba unipokee niwe mtoto kwa jina namkataa
Ee Yesu, naomba unipokee niwe mtoto wako kwa jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote, navunja maagano na yeye kwa jina la Yesu.
navunja maagano kwa jina la Yesu.
Tangu leo sio rafiki yangu tena, sina ujamaa naye tena.
Tangu leo sio rafiki yangu, sina ujamaa naye kwa jina la Yesu naunga ujamaa kwa damu yako.
Kwa jina la Yesu Kristo naunga ujamaa na wewe kwa damu yako takatifu. Sante Bwana Yesu kunisamehe, kuniokoa na kunitakasa kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kunisamehe kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Biblia inasema kuna furaha na shangwe mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Tunamleta ndugu yetu Paul mikononi mwako leo. Najua sasa hata kama wanadamu hawashangilii, lakini najua mbingu zina shamra shamra, zinarukaruka kwa sababu ya Paul kurudi katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo, hebu mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Uweza wako Mungu uwe juu yake. Ninavunja ufalme wa yule adui, ninavunja mamlaka ya nguvu za giza, ninavunja ufalme na utawala wa giza kwa jina la Yesu. Umwachie, mikataba yote ivunjike, vifungo vyote vimwachie kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunamleta machoni pa uso wako, neema yako Kristo ikamshike zaidi ya yote Bwana, ukamjaze na uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu ili kutimiza kusudi lako. Baba, ninakushukuru, namleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Makofi kwa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Wamama wa Tanzania ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa. Jeshi kubwa. Kwanza pongezi kwa mama. Mama. Mungu aliumba Adamu avitawale vitu vyote vya dunia.
Zaidi ya wanasaikolojia,
Zaidi ya wanafalsafa.
zaidi ya wanafalsafa.
Hivyo umeuchunguza moyo wangu na kujua ninawaza nini.
Hivyo utukuze Mungu na kuujua ninawaza jina nitakase nikuone wewe, jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nitakase, nikuone wewe. Kwa jina la Yesu. Baba, Roho wako ambariki mtumishi wako, nami nikapate kupokea kile ulichoniandalia katika siku ya leo, kwa jina la Yesu.
Baba, Roho wako aubariki mtumishi wako, nami nikapate kupokea kile ulichoniandalia katika siku ya leo, jina la Yesu.
Amina, amina, amina. Basi tukae. Ibada zote naomba zinyamaze kina Ema. Ibada zote tukae. Ema, wewe ni wa nidhamu, nataka hasa nidhamu huko nyuma. Ni marufuku kwenda nje. Tunataka ibada takatifu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako umemleta mahala hapa Baba kwa ajili ya kazi yako. Naomba leo kamtumie kwa njia ya ajabu, maana wapo wengine ambao wiki nzima hawakusikia wala hawakuona. Leo nataka wakapate kujiona ya kwamba wewe ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo. Unakwenda kumtumia mtumishi wako kwa jina la Yesu, amina.
Haleluya. Ninawasalimia wote katika jina la Yesu Kristo. Iwe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Utukufu na sifa. Tufungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Naomba utulie, tutaenda tu kwa muda mzuri, usijali.
Amen.
Naomba utulie, tuliza watoto. Ufunuo 21 anzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 6.
Ufunuo wa Yohana 21 mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika machozi yao, wala mauti haitakuwapo tena tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Katika macho yao.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amina na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya heki, mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili.
Ufunuo 1:7.
Ufunuo 1:7. Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Tazama. Amen. Tazama yuaja na mawingu. Katika ile Luka sura 21, hebu tumalizie hapo. Mengine tutayasoma baadaye ikibidi.
Ya 34 hadi 36. Biblia inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla na kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo mtakavyoajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kaeni ninyi kila wakati.
Kesheni.
Nitarudia. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Haleluya. Ujio wa Yesu Kristo na makao ya milele. Kila jambo lililo na mwanzo lina mwisho wake. Hakuna jambo lililo na mwanzo lililoanza likakoswa mwisho wake. Maandiko matakatifu. Yohana akionyeshwa mji wa mbinguni, mji ambao utakaliwa na nani? Utakaliwa na nani? Utakaliwa na mimi. Na nani mwingine? Asante. Na nani mwingine? Na nani mwingine? Utakaliwa na waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alikuja baada ya kumaliza kazi yake akasema anakwenda kuandaa jiji. Sema jiji. Akaenda kuandaa makao matakatifu ambayo watakatifu tutakwenda kukaa siku ile akirudi kutunyakua. Naomba ujue wokovu sio hasara. Naomba uelewe wokovu sio hasara. Wokovu ni faida kubwa. Wokovu ni neema ya pekee. Kwa sababu wokovu haupatikani kwa fedha, haupatikani kwa sura nzuri, haupatikani kwa njia yoyote ile, wala haupatikani kwa sababu ya kutoa rushwa. Wokovu unapatikana kwa neema, kwa njia ya imani ambayo Biblia inasema hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali ni kipawa kutoka kwake Mungu. Tunaupata wokovu kwa sababu ni kipawa, kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Dunia hii itapita, anga unaloliona litapita, warembo unaowaona watapita, wenye shingo za upanga wanakata watu watapita. Tena Biblia ikasema na waongo wote. Amen. Yaani siku za leo watu ni waongo. Hebu sema watu ni waongo. Dunia imejawa na roho ya uongo. Wakati Yesu Mungu anafanya harakati za kuukomboa ulimwengu kupitia mwanawe Yesu Kristo, shetani na yeye anafanya harakati kuwapoteza watu kupitia mwanawe wa pekee anayeitwa uongo. Shetani hana watoto wengi. Hana watoto wengi. Ana mtoto mmoja anaitwa, na yeye Yesu ndiye aliyemfunua. Ukisoma Yohana 8:44, Yesu akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa zake ndizo mpendazo kuzifanya. Maana yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika hiyo kweli. Asemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Sasa mtu hawezi kuitwa baba kama sio mtoto wake. Ni baba wa huo. Hebu ngoja niseme kidogo. Leo wanadamu wamepagawa na pepo la uongo, mpaka na
Wacha uongo.
Yaani leo watu ni waongo. Jamani, watu ni waongo. Hata wanasema sifiwe Bwana asifiwe.
Go.
Wanakuja kanisani ni waongo.
Go.
Anapigia simu wake, baba uko wapi? Ah, unajua tu nilienda sijui kwa nani, sijui kwa nani. Kumbe hata hiyo sehemu anayosema hayupo. Sijui watu wamerogwa na nani.
Shetani.
Yaani watu ni waongo eti. Yaani jamani, pepo la uongo limewapagaa. Dunia leo imejawa uongo. Mtu anakwambia jamani, mkinipa kura, na watu wanashindwa kuelewa, anaomba kula. Kura ile anataka kula. Nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi. Akisha mpa kura hata kufanya. Waongo. Sehemu yao ni katika ziwa la moto. Yohana anauona mji mtakatifu. Tunaufikiaje? Mwanadamu alitoka kwa Mungu. Unajua mwanadamu alitoka kwa Mungu, sharti arudi kwa Mungu. Halo? Mwanadamu alitoka kwa Mungu.
Amen.
Ile pumzi ya uhai iliyotoka ndani ya Mungu akampulizia mwanadamu akawa nafsi hai.
Amen.
Akatoka kwa Mungu, Mungu akamweka mwanadamu duniani atawale. Alipofika duniani mwanadamu akageuka. Alipotawazwa juu ya kazi za Mungu akakengeuka. Wengine wakawa maelishababu, hawamtaki Mungu tena. Ukimwambia habari za Mungu hana mpango tena. Lakini alitoka kwa Mungu na sharti arudi kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndio maana Yesu ikabidi aje. Alipokuja akavaa mwili wa kibinadamu ili amsogelee mwanadamu, ili awe na mwili wa kutoa uhai, ili awe na mwili mwenye damu na nyama. Amemaliza kazi, Yesu akasema atarudi kutuchukua ili alipo yeye na sisi tuwepo.
Amena. Tuwepo. Amena.
Haleluya!
Amena.
Yesu amekuja kuposa. Yesu amekuja kutafuta bikira safi wa kiroho. Yesu amekuja kuchumbia.
Amena.
Na ukumbuke uchumba waweza kuvunjika. Ndoa ndio sio rahisi kuvunjika. Ndoa ikiisha kufungwa. Ndio maana kwenye ndoa kama una akili ulishafuatilia, watu huwa wanapewa cheti cha ushindi kabla ya mtihani.
Amena.
Anapewa certificate kabla ya nini?
Ya mtihani.
Ya mtihani.
Amena.
Maana Mungu hategemei watu kuachana. Lakini ndoa za wengine zimeachana. Wengine wanalala mzungu fo. Halo, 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 halo.
Oh.
Unakuta baba hayuko wazi kwa mke wake, mama hajui kipato cha mume wake. Wakikutana, I love you my sweet, I love you my chocolate. Kumbe wanadanganyana, lakini ubinafsi umejaa. Yesu Kristo akaja kuposa. Hivi hapo ulipo umeposwa. Mimi nimeposwa na Yesu. Waliookoka tumeposwa na Yesu. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Biblia inasema Yesu anarudi kuja kulinyakua kanisa, kuja kuchukua watakatifu. Na neno la Mungu linatuambia anapokuja kuoa au anapokuja kumchukua bibi harusi. Ndio maana tukasoma Luka, Biblia inasema iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao.
Amena.
Kaa mkao wa kumngoja Bwana. Kaa mkao wa kumngoja bwana harusi.
Amena.
Wangapi walishachumbiwa wakafunga ndoa humu kanisani? Hebu inua mkono. Wangapi walifunga ndoa kanisani? Wote mlibebana tu, poleni sana. Wangapi walifunga ndoa humu kanisani? Ehe, hebu naomba uje. Ikiwezekana uje na mke wako. Kama Ulimburuza siku hiyo hivyo eti eh? Hey, acha fujo basi. Mlichumbiana huko kanisani? Ilikuwa ni Mwanza, lakini mkiwa mmeokoka, si ndio? Mkachumbiana. Okay. Wakati, naomba maiki. Wakati umemchumbia huyu dada, ulikuwa unajisikiaje moyoni mwako? Naomba maiki, naomba maiki, naomba maiki. Wakati umemchumbia, ulikuwa unajisikiaje? Kwanza ulipomchumbia, maana mwanaume ndio mchokozi. Halo? Ijapokuwa siku za leo hata tu mama ni tuchokozi, na wenyewe tunatafuta kwa ishara, tunatafuta kwa matendo. Unashangaa kwenye kwaya, huyo ni mwanangu, nikikugusa usijisikie vibaya. Unasikia? Au utakwazika wewe? Unakuta wako kwenye kwaya, kanasogea sogea tu karibu, kumbe kana ajenda ya siri. Yaani kanayo ajenda moyoni mwake. Kama tu wakipanga laini, mwalimu akisema simama hapa, kamesha toka huko saa ngapi? Kamesha tua kwa huyu bwana, kama tu hapo. Kanatafuta kijanja. Okay. Ulipomchumbia akakwambia, alipomchumbia ulisemaje?
Twende ukamwone mchungaji.
Baada ya kumwona mchungaji, wewe kama wewe, acha najua kwamba taratibu za kichungaji zipo. Nataka wewe kama wewe, ulipochumbiwa ulijisikiaje?
Vizuri.
Abe?
Kweli.
Ulijisikia vizuri eh? Kapresha kalishuka kalipanda.
Kalishuka.
Wewe ulipomchumbia huyu ulijisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Sijasema tusalimie, nataka majibu.
Nilipomchumbia huyu nilijisikia furaha sana, maana kwenye simu yangu nilikuwa nimemsave jina lake, lakini siku tu tulipompeleka mahali nikabadilisha jina nikamsave my wife.
Yaani wewe ukawahi mapema. Eti your wife, okay. Sijui na yeye aliandika your husband, I don't know. Anajua yeye mwenyewe. Wakati wewe unasubiri kufunga ndoa, ulikuwa unajisikiaje moyoni mwako?
Nilikuwa najisikia vizuri sana.
Ulikuwa unajisikia vizuri tu imeishia hapo? Ulikuwa unajisikia tu vizuri naishia hapo?
Najisikia vizuri.
Halafu pressure ilikuwa inapanda, inashuka au ulikuwa normal?
Nilikuwa na imani kubwa, nilikuwa naamini.
Waachana na habari ya imani, usinidanganye. Si ndio? Ukimwaza tu nasikia chwe. Si ndio jamani? Na wewe ukimwaza umeme. Si ndio? Siku ya harusi yenu nani alitangulia kuingia kanisani?
Tulitangulia sisi,
Wewe usidanganye. Mlitangulia nyie wangapi?
nilitangulia mimi kuingia kanisani.
Ulitangulia wewe, si ndio?
Amina.
Sawa eh? Sasa si ndio jamani? Wakati anakuja huyu ulimpokelea wapi?
Nilimpokelea hapo hivi.
Ukaenda kumhakikisha kama ni mwenyewe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Maana kuna kubadilishiwa. Jamaa mmoja alibadilishiwa, anaitwa Yakobo. Katumika kwa ajili ya Raheli miaka 7, inafika usiku hakumhakikisha, anaamka asubuhi anakutana na Lea. Na Lea alikuwa na makengeza. Anacheki jamaa. Si ndio? Ukamhakikisha ndio ukamleta, si ndio wapendwa? Ndio mkaanza safari, si ndio? Na sisi vibarua tunaimba. Namele, piga vigelegele. Watu wanashuka na kiwewe. Wanapiga vigelegele na mamiko yao wako huko wanatoka tu. Utafikiri wametumwa. Chukua mke wako muondoke. Nina maana gani au nazungumza nini? Kwa mfano wa harusi ya kibinadamu, bibi harusi haji moja kwa moja mpaka mbele, mpaka mwanaume aende kumhakikisha.
Amina.
Biblia inasema tazama yuwaja na mawingu. Yesu anaporudi kulinyakua kanisa, anakomea katikati ya mkutano wa mbingu na Ulipoenda kuoa ulienda na nini? Ulipoenda kuoa ulienda na nini? Ulienda na nini? Kwa miguu. Alienda tu kwa miguu, ameenda hata kama bajaji zinatokea sasa hivi hazikuwepo. Anaenda tu kwa miguu. Wengine kama anabeba na redio, halafu anaweka ni muziki dunguru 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 dunguru. Anaenda anajua anakwenda kuoa. Lakini mfalme, halo. Kwa hiyo hata kama hujapanda ndege, tunza utakatifu. Iko siku Yesu analinyakua kanisa, tunakwenda kumlaki mawinguni.
Amen. Amina.
Tunapenda kumlaki Yesu hewani. Na wakati huo uko karibu. Kuna ishara nyingi, kuna dalili nyingi, kuna unabii mwingi umetimilika. Kinachosubiriwa ni unyakuo.
Amina.
Kinachosubiriwa ni parapanda kulia. Kinachosubiriwa ni kunyakuliwa twende kumlaki Yesu hewani. Ndio maana maandiko yanasema yuwaja na mawingu.
Hallelujah.
Mtu anapochumbiwa anajitahidi kuficha tabia. Hata kama jamani ni korofi, linahitaji kuficha tabia. Maana uchumba unaweza ukavunjika. Mtu anapochumbiwa hata kama ni mkorofi, halo, anajitahidi kuficha tabia hata kama hajui kupika.
Amen.
Na nyie nao mabinti msituaibishe basi. Si mwa mnafanya kazi za nyumbani. Unajua tubinti twaleo ni tuvivu.
Hapa ni kweli.
Yaani ni tuvivu. Ukikaambia kufua hakajui. Pika chakula hakaelewi. Mmenichukia eti eh? Nasema wewe na nauli tumempa, ameanza kutusema tena na kuhubiri upone kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana leo ndoa nyingi zinakuwa shida, mwanamke hajui kupika. Kanaolewa kabinti kanajua kujikoboa. Kuna watu wanajua kujikoboa. Tabia za nyoka. Nyoka hataki uzee. Ndio maana hutakutana na nyoka mzee, haipo. Akiona umri umeenda nyoka anatafuta kichaka, anaenda. Akienda anavua lile gamba, anavua lile gamba. Akitoka mle nyoka utafikiria alizaliwa jana, ni yake ni kijana. Sasa wengi maroho ya nyoka yanawasumbua. Mungu alikuumba mweusi, unataka uwe mweupe. Mungu alikuumba mweupe, unataka uwe mwekundu.
Amen. Oh.
Mungu alikuumba mwekundu, unataka uwe sijui uwe rangi gani. Watu wanapata tabu. Najua amina hazipo.
Maana ni penyewe.
Tena nina ujasiri wa kukwambia. Kwani mimi nimejikoboa wapi? Mungu nimezaliwa hivi hivi. Hata hivi ngozi yangu ilichange kidogo kwa sababu nakaa nchi ya baridi.
Amina.
Nilikuwa Mungu ameniumba mweupe sana. Lakini leo watu wanapata,
Oh.
ukimpeleka kupika dagaa, anakupikia dagaa na kuangalia, nyanya zinacheka, kitunguu kinalia. Hiyo ndio anayoweza. Zaidi ya hapo hajui. Naomba tuwafundishe mabinti kazi. Wafundishe kupika, wafundishe kufua, wafundishe kunyoosha. Mtu anakwenda kuolewa hajui hata kunyoosha nguo za mume wake. Ananyosha paka analiweka hapa hivi kwa sababu haelewi. Ndio maana harusi mtu anapochumbia unakuwepo muda. Ndio maana na sisi Yesu ametuchumbia, tumepewa muda wa kujiandaa, tumepewa muda wa matengenezo. Ndio maana sasa hivi kanisa liko kwenye matengenezo.
Amina. Amen.
Maandiko yakasema, iweni kama wanaomngojea Mwenyekiti wa kwaya, chakula cha mchana kwa mzee wa kanisa, chakula cha usiku kwa mama fulani. Utakuwa tunamtembeza mke wako kama tarishi, kama balozi, nyumba kwa nyumba. Lazima kijana uwe na mipango. Hata Yesu alisema anakwenda kuandaa makao, akimaliza anarudi kutuchukua, ili mwanaume alipo, ili bwana harusi alipo, na sisi tuwepo.
Hallelujah.
Lakini unashangaa leo watu wanakaa mioyo yao haiko tayari kumlaki Bwana. Mambo ya kiroho lazima asukumwe mpaka apigwe handed kama zile mashine za zamani. Unakumbuka zile mashine za zamani zile? Zile mashine za zamani zile, wangapi wanazikumbuka? Ukitaka kuiwasha mpaka wewe umeshiba, unaichukua unaishika, unaanza kugeuza kile chuma, mwisho inaanza tu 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 tu, yaani mpaka ishike moto, jasho limekutoka. Sasa tuna Wakristo wengine mpaka wapigwe hendeli, kuja kuabudu mpaka amepigwa hendeli, kuja kwenye ibada mpaka amesukumwa sukumwa. Ndio maana tunakuwa na Wakristo wengi wa Kisabato. Unamwona ibada ya Jumapili asubuhi, halafu humuoni tena mpaka Jumapili nyingine asubuhi. Na mimi naita ule ni Ukristo wa kifafa. Ukristo wa kifafa. Unajua mwenye kifafa, kuna watu wana vifafa vya kiroho huko nje. Anafufuka Krismasi. Krismasi ataingia kanisani hata asiyeingia.
What?
Krismasi ikipita anaanguka tena kifafa. Anakuja kufufuka Pasaka.
Pasaka.
Tena anafufuka tena. Ikipita imetoka. Usiwe na Ukristo wa kifafa. Wokovu ni kupendwa, wokovu ni kuchaguliwa.
Amina.
Yesu anazungumza, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
Amina. Amina. Amina.
Mtu anapochumbiwa hata mwendo unabadilika. Mtu anapochumbiwa anajua ameukata. Ndio maana bibi harusi nakwambia, hata ungemwambia harakisha, nakwambia hivi, huwa hawaharakishi.
Amina, amina.
Sina mimi nilipitia huko. Utamwambia wahi. Unamtawisha, unampa chakula, kula chakula, vijiko viwili vitatu, ameshiba. Wangapi walitawishwa? Wangapi walitawishwa? Wangapi walitawishwa? Ulipokuwa mle ndani. Lakini siku za leo watu jamani wana ujasiri wa tofauti. Mimi na ujasiri wa kushuhudia. Wakati mume wangu amenichumbia, nilikuwa sitaki tukutane naye, nilikuwa namkimbia. Nikimwona anakuja huko, hata nilikuwa nimekatia kona wapi, lakini njemba, hebu sema njemba, hebu sema njemba.
Za leo Jemba. Jemba.
Yaani za leo hazina hofu.
Ni kweli.
Yaani utakuta utafikiri walishaoana siku nyingi.
Jemba.
Mabinti mpo? Leo nawaombea Mungu akupe mume wako.
Jemba zipo.
Vijana mpo? Leo nawaombea. Hatuna utaratibu wa mapadri kanisani.
Amina. Mafadha.
Mafadha. Fadha ni moja tu, afanye maombi. Kwani kama hutaki mimi nakuacha, kwani shida ni yako? Kwani shida ni yangu mimi? Kaka.
Amina.
Yaani leo unakuta watu walishachumbiana siku nyingi, yaani walishachumbiana, utafikiri ni wanandoa wa miaka mingi. Wanachati, wanarusha message, yaani wakikutana, yaani nakwambia hakuna cha hofu. Hivi wengine sijui tulikuwaje? Tulikuwa na mapungufu eti?
Hapana, mlikuwa watakatifu.
Jamani, yaani nakwambia ni pressure, unamuogopa kama simba, unamuogopa kama ukoma. Na wakati hata simu zenyewe hazikuwepo. Wakati mwingine mimi nakumbuka hata kuongea naye kufanya mipango ilikuwa ni shughuli. Akija mpaka kwa mchungaji. Nakwambia hivi, tunawekewa vitu kama nje pale, atakuwa anaongea, mimi nimeangalia. Bwana Yesu yuaja.
Na mawingu.
Iweni kama wanaomngojea Bwana wao.
Haleluya.
Kaa mkao. Maandiko yamesema katika
Ya dunia.
Lakini leo watu wanalemewa na masumbufu, hata kuja kwenye ibada ni kazi. Shida, masumbufu ya maisha haya yanawatenga na upendo wa Mungu, yanawatenga na kumtafuta Mungu. Kwa sababu ya masumbufu, mtu anaona kufunga biashara aje kwenye ibada anapata hasara kubwa.
Kubwa.
Alafu tukija hapa tunadanganyana, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hakuna kitu kitanitenga, wakati biashara yako imekutenga. Yaani kazi za watu zinawatenga. Iwe ni kwenye chama hawaji. Yaani na huyu mhubiri huyu leo. Yaani huyu mhubiri yeye, huyu mhubiri huyu leo ametoka wapi? Ametoka wapi? Hii nayo inateleza lakini sianguki. Sikiliza. Leo watu kuja kuabudu masumbufu ya maisha. Tuna nini?
La nini?
Tuvae nini? Unakuta mtu ana nguo amejaza sanduku, amejaza kabati, wala hakumbuki hata kuwapa wahitaji. Ndio maana siku akifa wanakuja wanaanza kugombania, wanaanza kugombania vya urithi, wanaanza kugombania, maana walijua alikuwa na nguo nyingi za kutosha.
Mavazi.
Biblia inasema mioyo yenu isije ikalemewa. Umeamua hivi, mtu anapoamua kuolewa, si anaamua mwenyewe? Anapoamua kuoa, si anaamua mwenyewe? Kwani ulilazimishwa na mtu? Na ashukuriwe Mungu, kila sura aliyoiumba ina soko.
Amina.
Kuna sura isiyokuwa na soko. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Hata mwenye miguu kama leki ameolewa.
Amina.
Hata mwenye macho yaliyotokeza.
Ameolewa.
Ila nikutahadharishe mwanamke, unapotaka kuweka mfanyakazi wa ndani, angalia usiweke anayekuzidi sura. Yaani hapo uwe makini, usiweke anayekuzidi
Sura.
Lazima uende kwenye kioo. Ikiwezekana kuuliza na jirani, mwambie hivi bwana, huyu msichana wangu na mimi vipi, nani analipa? Akikwambia tu kana kuzidi, kezako kana mwanya, wewe huna mwanya. Kaambia mwanangu, nashukuru Mungu akubariki, naona hela ya kulipa sinayo, wewe uende tu na amani ya Bwana Yesu. Tembea salama, nenda kwa amani.
Amen.
Unaleta naye kuzidi sura. Ana shingo ya upanga. Mwenzako anasoma saa 6, wewe unasoma saa 12. Wapi na wapi? Unakuta nimepata kabinti. Ukikaangalia kabinti, shingo ya upanga. Nakwambia akitabasamu mashavu yanabonyea. Usitafuta wa jinsi hiyo, utachemka. Unaelewa? Wanawake mnanielewa, lakini tafuta asiyeeleweka eleweka. Yule mwenye sura ya ajabu ajabu, akicheka kama analia, akilia kama anacheka, akienda kama anakuja, akija kama anaenda, huyo ndio mchukue, huyo anakufaa. Sasa na yeye anajua tu kutuambia shauri yako. Unaelewa? Nilikutana na binti mmoja, nilikuwa naenda Sumbawanga. Nikawa nimefika Katavi, Mpanda. Na wakati huo sina msichana nyumbani. Nimemwacha baba peke yake. Lakini akaniambia, mama, nenda tu kwenye kazi ya Mungu. Nikahakikisha nimemwandalia kila kitu. Akitaka kupika apike, akitaka kwenda kula hoteli aende. Kaniambia mama nenda. Niambia baba, labda niwaahirishie. Akasema hapana, tusije tukapigwa na Mungu, wewe nenda. Nimefika hapo nikakaa kwenye siti.
Nikakaa nikapiga kimya, sina haraka na maisha. Akapanda binti mmoja akakaa. Nikamcheki yule binti, alikuwa yuko sawa. Umbile namba ngapi? Chaguana na maumbile na wewe. Unaenda kuleta umbile la namba 6 wakati wewe ni namba 11.
Amina.
Wakati wewe umbile lako namba 17 unaenda kuleta umbile namba 9. Wewe kuna maumbile yanayolipa. Unaelewa? Akaingia yule dada akakaa, akatulia kimya. Alipoingia mimi sikumsemesha, sikuwa na haraka na maisha, na safari yake. Kwanza mimi nimesafiri, nimechoka, sijui nililala wapi, sijui. Nimeshasafiri nimechoka, lakini bado natakiwa kesho yake nianze huduma, ina maana niunganishe niende Sumbawanga nifike usiku. Mwishowe akanisemesha. Akanisalimia akasema, mama, naona kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia sio kama, ila ni mtumishi wa Mungu. Akasema, mama, nilipo hapa natoroka. Nikamwambia, unatoroka? Eh. Unatoroka kwenu? Akasema, hapana mama, natoroka kwa bosi wangu. Bosi wako eh. Akasema nafanya kazi kwa watu waliookoka. Ehe. Yule mama ananipenda, hana neno, sawa? Lakini yule baba mama ameshanikoswa koswa. Yani akasema ameshamkoswa koswa kumbaka sijui karibu mara mbili au mara tatu. Nikamwambia hajaokoka yule baba. Akasema mama ameokoka. Nikamwambia inakuwaje? Inakuwaje lakini mambo hayo? Akasema yani mama acha, nimeona kwa usalama nisije nikapoteza wokovu kwa sababu ya mume wa mtu. Mama kwa kweli nimetoroka. Nikamwambia kwa hilo Bwana akutie nguvu. Sasa moyoni nikasema na mimi natafuta mfanyakazi. Na huyu hapa ndio nimempata. Huyu sasa nifaa. Tunaongea amekaa kidogo akasimama. Alikuwa na shida ya kutoka nje. Basi haijaondoka. Aliposimama na mimi nina akili, nikamcheki juu. Nikacheki kuanzia juu mpaka chini. Nikacheki kuanzia chini mpaka juu. Akageuka nikaona, nikasema hapo yule baba lazima ajaribiwe. Siwaambii mwende mjaribie kwa wafanyakazi wenu, marufuku. Mnanielewa wa baba? Nilipomcheki nikasema hapa yawezekana yule mama sura wakati yeye mwenyewe sio mrembo. Nikamwambia mwanangu, wewe endake tu na amani ya Yesu, Mungu akusaidie, atakusaidia Yesu wako huko mbele kwa mbele huko.
Amina.
Pia nina shida lakini nikaona hii nikileta nyumbani ni danger, ni hatari. Ni hatari kwa watoto, ni hatari kwa vijana kanisani, ni hatari. Nikasema hamna. Nikamwambia ubarikiwe mwanangu, sikutaka hata kuchukua namba za simu, nikamwambia uende na amani ya Yesu Kristo.
Amen.
Wao unalipuka lipuka tu eti bwana nimepata msichana wa kazi. Kanakuja kenzako kanalipa, hakana ma stress mengi, hakana majaribu, na unakaweka hapo siku mbili tatu kamenawiri kuliko wewe. Wewe hata usiposema mimi na shauri yako. Daima wanawake mnajua kujiachaniza. Unapokuwa nyumbani ukimkuta mwanamke wewe utafikiria ndio msichana wa kazi. Kasichana ka kazi kanalipa, yeye utamkuta yuko hapo, unashindwa hata kumtambulisha. Baba anakuja na wageni wake, hata kukutambulisha huyu ndio mke wangu anashindwa. Wakiuliza mama yuko wapi? Ah, alikuwepo hapa hapa. Sijui atakuwa yuko wapi. Sijui alikuwepo tu hapa hapa. Alikuwepo tu hapa hapa. Alikuwepo. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Sio unaoga unavaa vizuri unapoenda sokoni. Hata ukiwa nyumbani jifunze kukaa smart, maana wewe ni first lady pale kwenye nyumba yako.
Amina.
Utasema amina kesho. Na leo tunamaliza semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao. Moyo wako usilemewe na masumbufu. Unanielewa mpendwa? Kwa sababu Mwokozi yuko karibu. Anatupeleka kwenye mji. Tumesoma maandiko. Anaona mbingu mpya na nchi mpya. Huo mji tunaousoma ndio tunapokwenda kukaa. Jamani, huo mji tunaousoma ndipo Alafu Mungu atafuta machozi. Ni heshima iliyoje Mungu aliyotuandalia. Ni upendo ulioje Mungu aliyotuandalia. Vumilia, usiache wokovu. Mungu ametuandalia heshima ya ajabu.
Amina, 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 amina.
Ngoja nikupe andiko moja halafu tumalizie. Sio tukakimbia. Isaya 55. Kuna watu wengine sengine mtu anaokoka, wanaona kwamba basi wokovu labda ni kupitwa na wakati, wanaona labda wokovu watu wanakukatisha tamaa na kuvunja moyo, lakini hakuna kuacha wokovu kwa sababu wokovu ni kitu cha thamani. Isaya 55 mstari wa 12.
Ongozwa kwa amani, mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo,
Mtaongozwa kwa amani, milima na vilima vitatoa nyimbo.
na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
Unajua ni siku gani hiyo? Biblia inasema, unanielewa? Siku ya harusi, maharusi wao wanaimba. Bwana harusi wao wanaimba. Bibi harusi wao wanaimba. Yeye anafutwa machozi, si ndio eh?
Amina.
Kibarua wake yule msimamizi anamfuta machozi, si ndio eh? Ndio kazi yake anayoifanya, si ndio eh? Halo, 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 halo.
Amen, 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 amen.
Yesu anarudi kulinyakua kanisa. Biblia inasema siku hiyo Yesu anarudi kwa mwaliko wa parapanda. Yesu anarudi siku hiyo kulinyakua kanisa. Biblia inasema mbele yenu siku hiyo ni kazi ya kina mlima Kilimanjaro, ni kazi ya kumiliki mlima mrefu duniani Everest, ni kazi ya kina milima wote kuimba siku kanisa la Kristo linanyakuliwa kurejea kwa Baba.
Haleluya, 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 haleluya.
Mbele yenu milima na vilima vitaimba.
Amina.
Wengine sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ngapi? Kazi yao ni kuungurumisha besi.
Amina.
Wanaimba kwenye harusi ya mwana kondoo, kwenye harusi ya kwako na Yesu, kwenye harusi ya kwangu na Yesu, kwenye harusi ya kanisa na Yesu, kwenye harusi ya mwana kondoo.
Amina. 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 Amina.
Mbele yenu milima na vilima vitaimba, na miti ya kondeni siku hiyo inapiga makofi.
Amina. Oh.
Usiniulize itatoa wapi mikono, hayanihusu, lakini naiamini Biblia ilichozungumza.
Amina. Amina. Itapiga makofi.
Miti ya kondeni yote wanapiga makofi.
Haleluya.
Saa hiyo ninaringa, saa hiyo tunaringa.
Amina.
Ndio maana bibi harusi anaringa, yuko ndani ya shera, na sisi tuko kwenye shera ya vazi la wokovu na utakatifu.
Amina. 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 Amina.
Ndio maana hatupaswi kuuchafua.
Amina.
Tunakwenda kwenye makao, mahali ambapo Biblia inasema Mungu atafuta kila chozi, ndani yake kinyonge hakitaingia, ndani yake walevi wote hawataingia, ndani yake wacheza muziki dunia mbaya, dunia hawaingii, maana tumeiacha dunia.
Amina. Amina.
Yesu anatunyakua, tunakwenda kwenye makao yasiyokuwa na magonjwa.
Ah, haleluya.
Ndani yake hakuna makaburi, ndani yake hakuna mauti, ndani yake hakuna kifo, ndani yake hakuna majambazi, ndani yake hakuna wachawi, ndani yake hakitaingia chochote kinyonge.
Amina. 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 Amina.
Kwenye jiji lenye usalama, kwenye mji mtakatifu, ndio tulioandaliwa, tuliookoka. Sasa rafiki, mbona unachoka? Mbona unaona wokovu kana kwamba hukithamini thamini? Lakini kuna mambo hata Waswahili wa dunia walishakaimba hivi, yajayo. Wacha kudanganya na wa dunia. Unajua dunia leo unakuta inawadanganya watu. Kamata chini, kamatia chini, kamata. Sisi hatukamatii chini, tunakamatia juu Kristo alipo.
Ah, hallelujah.
Tunakamatia kwa Baba, tunakamatia kwa Mwokozi, hatukamatii chini, tunakamatia juu Kristo alipo.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Unajua watu mnadanganywa tu. Anasikia kamata chini, kamatia chini wapi? Kamatia juu, vitazame vya juu, mtazame Kristo alipo.
Amina.
Unajua kuna njemba zimenuna Usipoifurahia injili ya Yesu, mimi naifurahia. Maana kupitia injili ya Yesu imeniweka huru. Nilikuwa mtenda dhambi, leo sitendi dhambi.
Amen. Amen.
Uwezo wa Mungu umenigusa.
Amen.
Nilikuwa mwenye dhambi, leo naitwa mtakatifu.
Amen.
Lazima nimshangilie huyu Yesu, huyu Mwokozi wangu aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, wokovu ni kitu cha thamani eti. Yaani mimi nikutie moyo, yaani nikwambia hata unayezembea zembea, hakuna sababu ya kuzembea zembea. Kwanza kule duniani sasa hivi hakuna sera. Ukicheza kidogo ukimwi. Unaponea wapi sasa? Mimi nawapa pole hata watenda dhambi wa sasa hivi. Afadhali hata miaka ya nyuma kula angalau mtu alikuwa anatenda dhambi hapati magonjwa ya zinaa, lakini leo mauti ziko nje nje. Akicheza cheza kidogo ukimwi.
Ukimwi.
Ndio maana wewe mwaminifu kwenye ndoa yako, uridhikake na huyo huyo mwenye macho makubwa.
Oh, macho dungu.
Sio ulimchagua. Hata mwimbaji akaimba, hilo ni chaguo lako.
Hata kama ni mfupi.